Je sonde l'univers, les astres que tu as créés.
Haleluya, haleluya. Huyu ni mtoto wangu nikia tena, tulitumika naye après kwa mikutano chenye ninamfurahia baada ya kupokea mafundisho ya Ecole de Dimanche, na niko ninafundisha Butembo. Yeye alipenda sana kuendelea kupenda kusoma alors akaendelea. Niko mwalimu kwa Institut Biblique, akakuja anasema anasoma pia tena, nakuya nikuta na niko professeur kwa Institut Biblique de Katwa, anakuya ikala anasoma. Ndiyo hakumaliza mwaka sababu ya vingine vingine, nilifurahi kuona anasema na mimi naenda soma kwa Institut Biblique, akaenda somea fasi nyingine. Après sitasema haiko mimi ndio nafanya ushuhuda yake, meche mimi namfurahia kwa ni ile. Mungu akubariki. Biblia inasema katika Yohana ya 3, ninafurahi wakati ninapoona ninyi watoto wangu mnakaa katika kweli mlioisikia tangu mwanzo. Ukitoka mwile maneno usiniite tena baba yako. Mimi sipendi watoto wenye wana haribika haribika. Sawa? Alafu msikie juu yake MGC walimuita kusema akuye aendeshe mkutano ya juma ya MGC. Tulipomaliza tukasema bo, sababu na juma ya evangelisation inafuata, eske unaweza kukubali uwe pia mwalimu wetu kwa juma ya evangelisation Jean le Baptiste? Akasema mkisema vile munipe nafasi ili niweze kuambia bibi yangu kama sasa nina prolonge siku. Bibi yake akakubali, anasema bo, ubakie kule tunangoja sasa mnamaliza ndio anakuja. Hivi tunaweza pia kushukuru Mungu kwa sababu jamaa yake bibi yake amekubali akuje. Hivi tunampokea pia kama mwalimu wetu wa juma.
Wa kufata ni Plamedi Lwanzo, pia Kavira Chris V, Joyce Kisando, Masika Senri, Josué,
Mubapange kule nyuma, alafu wote bakusanyike.
Mayani Josué, Masika Solange, Katembo Kiaviro, Rafiki Kiana Fidias, Kabuo Miriam, Arsi, Mate JL.
Kila kona ya jengo hili. Ndio maana Bwana tunakuletea shangwe na vigelegele na sifa na fujo. Tunaleta utukufu na utukufu kwa jina lako. Tunaongeza na utukufu kwa jina lako. Tunaongeza vigelegele kwa jina. Tunaongeza fujo kwa jina. Tunaongeza utukufu kwa jina lako. Utukufu na utukufu. Tunaongeza vigelegele, tunaongeza utukufu, tunaongeza vigelegele kwa jina la Yesu. Tunaongeza sifa na utukufu kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Narejea. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Nataka niwaone wale ambao wanazo Biblia zao. Kamata Biblia yako baba na mama, kaka na dada. Kwa neema ukichukua Biblia yako, natoa shukrani zangu kutoka jamaa yangu, mimi na mke wangu na watoto wangu, kwa poste hii ya Goma. Asante kwa kunipatia neema hii ya kusimama mbele yenu, maana wahubiri ni wengi sana katika mji huu, tena ambao wamesoma, wanajua Kiswahili vizuri na Kifaransa. Nashukuru sana Poste Goma, nashukuru sana kanisa hili la CBCA Virunga, nashukuru baraza la wazee kunipa hii neema ya kusimama pia hapa. Nashukuru Service Femme Famille, nashukuru sana diakoni kwa sababu pia diakoni nafanya kazi kubwa kwa ajili ya mikutano. Nashukuru MGC, maana pasipo vijana mtu hawezi kusimama mbele za watu, na ni neema tu ndio wamefanya mlango huu. Service ya Ecodim pia nawashukuru. Nashukuru kila mtu, media, waimbaji, kila koral, kila mtu ambaye uko unajitoa kwa ajili ya mkutano huu, nashukuru sana. Sijue mnapokea shukurani zangu, maana normalement mie sistahili kusimama mbele yenu, lakini kwa neema ya Mungu na mie Mungu ameniangalia kwa huruma nisimame mbele yenu. Siko special ili ni mimi ndo nihubiri. Nimesema ile wahubiri ni wengi sana wanaojua kuongea, wamesoma, lakini basi Mungu alitupa macho yake kwa mie mtu burebure, na mie anichague nisimame mbele yenu. Hivi Mungu asifiwe. Ninachokuomba baba na mama, kaka na dada, unisaidie gisi umeikala pale muda wa wiki nzima, unisaidie uwe unalamuka asubuhi unakuja, uwe upate ile nafasi, isikuwe tu leo tu, wala isikuwe juu ya wageni wale wahubiri wakubwa wakubwa unaowajua kutoka sijue Dar es Salaam, kutoka sijue Burundi, kutoka wapi na wapi. Na mimi ninakusihi sana, ni kwa sababu we ni mwanadamu, ningelikupigia magoti kukuambia pardon, nisaidie usikose asubuhi ya kesho na magharibi, tumalize wiki pamoja, utakuwa umekuwa baraka kwangu. Na mimi niko naambia Mungu nisibapotezee muda, na nyie mnisaidie msinipotezee muda. Haleluya. Wote pamoja fungueni Biblia zetu katika kitabu cha Yohane, Jean chapitre 1er verset 6 mpaka verset 9. Tataka nisikie makaratasi yakiongea. Jean chapitre 1er verset 6 à 9. Somo kubwa ambalo tuko nalo muda wa wiki nzima ni Operation Jean le Baptiste. Operation Jean le Baptiste, na ni pale ambapo tuna njia tuweze kuelewa hii somo. Nitafanya ingilio leo asubuhi, niendelee jioni, niendelee muda wa wiki nzima, na Mungu akitujalia neema tufike dimanche na tuweze kumaliza kwa amani na salama ya Kristo Yesu. Jean chapitre 1er verset 6 au 9e verset. Sijue mumepata wa baba na wa mama. Vijana wengi hamuna Biblia, ni huzuni sana, lakini naamini mlishasikia. Ole kwa yule ambaye hasiki yake, maana pigo ya Bwana haitakawia kufika. Jean chapitre 1er verset 6 à 9, ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Il y eut un homme envoyé de Dieu, son nom était Jean. Il vint pour servir de témoin, pour rendre témoignage à la lumière, afin que tous crissent par lui. Il n'était pas la lumière, mais il parut pour rendre témoignage à la lumière. Cette lumière était la véritable lumière, soulignez neno, la véritable lumière qui, avenant dans le monde, Éclaire tout homme. Amen. Narejea usomi. Il y eut un homme envoyé de Dieu. Son nom était Jean. Il vint pour servir de témoin, pour rendre témoignage à la lumière, afin que tous crissent par lui. Il n'était pas la lumière, mais il parut pour rendre témoignage à la lumière. Cette lumière était la véritable lumière qui, venant dans le monde, éclaire tout homme. Amen, amen, amen. Tukizungumza juu ya somo Jean le Baptiste, niliona ni vizuri sana niongee juu ya mtangulizi wa matengenezo. Mtangulizi wa matengenezo, yule ambaye alitangulia matengenezo, yule ambaye tunaongea juu yake anaitwa mtangulizi wa matengenezo, na yule mtu anaitwa Yohane Mbatizaji. Na ninataka nikuambie hivi baba na mama kwamba lengo yangu asubuhi ya leo ni ili uelewe wiki hii yote nini ni lengo kubwa ambayo nitashukia yako dimanche, kwa sababu usipoelewa la personne de Jean hautaelewa operation ya Jean na hautaelewa kwa nini walimuongezea ubatizo ili aitwe Yohane Mbatizaji. Inabidi tuelewe qui est Jean. Jean ni nani? Anatokea kwa nini? Nimekuambia ni mtangulizi wa matengenezo au wa mabadiliko. Na sasa nimeelewa kwamba kila maisha hapa duniani ina watangulizi. Tulipokuwa watoto kwenye Sebeka Bulumbi, mama yangu alikuwa anatusukuma pale, tulikuwa tunaenda angalia michezo. Wanapofanya michezo wanaweka mtangulizi wa kwanza, mtangulizi wa pili, mtangulizi wa tatu, na anakuja anasema neno la Bwana ni taa kwa miguu yangu. Anasema mara ya kwanza alikuwa mtangulizi. Na isitoshe katika karne yetu hii tunaona wakati Felix Antoine Tshisekedi atakuja Goma, mnaona namna gani watangulizi wake wanaanja kuja. Yeye hakuja wa kwanza, mtangulizi anakuja, na wale watangulizi ni protokole yake, ni mahelikopter, ni arme inakuja kuchunga. Nyinyi mko washuhuda kuliko Butembo, kwa sababu mnavionaka mara na mara. Na nilipokuwa ninaangalia namna gani Tshisekedi alipofika Butembo, niligundua kwamba wanatayarisha nyimbo, wanatayarisha teni, wanatayarisha, wanatengeneza makioske za mubaya zote banazitosha mubarabara, hata magari wanaona ya mubaya wanatosha, mabati zisizokuwa na rangi wanatosha. Nikaelewa kwamba mtu anayetanguliza mtu mkubwa ni mtu pia wa maana, anafanya kazi kubwa. Haleluya. Nikarudia kwa hawa wazee wetu ambao leo hii wana miaka 60, 70, 70, 80, tuseme hata 60, wamama wa CFF, hawa wamama ambao walikomaa pale nyuma wanajua namna gani walikuwa wanapokea Mobutu. Mobutu alipokelewa, leo hakuyakuwa wale wanaopokea sawa Mobutu. Ninaposikia historia ya Mobutu ninakumbuka Emper. Nyinyi wazee mnajua walipokuwa naimba Emper inaleta amani na raha, mnataka tena nini humu Muzaire? Walikuwa natangulia, na kulikuwa movement moja iliitwa Mopap. Ile Mopap iko propagande d'animation politique ambayo ilikuwa inatayarisha manyimbo, inatayarisha teni, inatayarisha vitu mbalimbali. Ile Mopap, sijue wazee wako hapo wanakumbuka Mopap, wafanye hivi. Yes, wazee wanakumbuka ile Mopap ilikuwa ni movement ya ajabu, vijana wa ajabu wenye nguvu sana, wanatayarisha nyimbo, wanatayarisha mavazi, wanatayarisha vitu vya ajabu. Leo hakuyakuwa nguvu sawa Mopap. Na nikagundua kwamba kama Mobutu alikuwa anatayarishiwa ili aingie, wamama walikuwa wanacheza, walikuwa wanavaa teni, wa bibi ya maskari. ANR ilifanya kazi yake ya secret, service mbalimbali, police, arme iliandaa kuingia kwa Mobutu, ilimtayarisha. Akumbe wale wote waliiga yale yanayotanguliza katika Biblia, kwa sababu mbele mfalme aingie inabidi kuwe mtangulizi. Haleluya. Narejea, ili mfalme aingie inabidi kuwe mtangulizi. Na sasa Biblia inatupatia information, inatujulisha kwa yule ambaye naye alikuwa Mopap.
Wa Yesu Kristo, alikuwa mopap wa yule ambaye anakuja comme lumière, comme nuru. Haleluya! Ni pale ambaye ni rafiki wa Yesu, mwanafunzi wa Yesu, alikuwa anasegemea kukifua cha Yesu, alikuwa disciple de Jésus, anaitwa Yohane. Ni yeye anatupa habari ya mtangulizi wa mabadiliko. Ni Yohane mtumishi ambaye alipendewa sana na Yesu, alikuwa nalala kukifua cha Yesu, alitembea na Yesu Kristo. Ni yeye katika andiko hili anatujulisha huyu Yohane Mbatizaji. Haleluya! Na anasema kulikuwa mtu mmoja aliyetumwa. Alitumwa na nani? Hakutumwa na siasa politique, hakutumwa na bateolojie, hakutumwa na dini, hakuletwa wala na watu wowote. Alitumwa na Mungu yeye mwenyewe. Ni Mungu yeye mwenyewe alikusudia kumutuma mtangulizi. Alitaka atume yeye peke. Huyu mtangulizi anaitwa Yohane. Haleluya. Na huyu alipotumwa alikuja afanye nini? Ili ashuhudie nuru. Na anaposhuhudia nuru, Biblia inasema yeye mwenyewe hakukuwa nuru, lakini alikuya shuhudia nuru kamilifu. Amen. Alikuya shuhudia nuru inayokamilika, une lumière véritable. Babangu na mamangu, kaka na dada, tuulizane, kama alikuya ashuhudie nuru, alikia shuhudia mbala mwezi? Alikia shuhudia manyota za manabii wanaosema nyota imeibiwa? Alikia shuhudia jua? Alikuya shuhudia véritable lumière. Na hii véritable lumière ilikuwa haiyatokea. Kwa nini baba na mama, kaka na dada, huyu atokee kama vile Jean, atokee kama vile Yohane? Mama na baba, kaka na dada, unisikilize vizuri. Alipotumwa na Mungu alikuya akuwe mlango wa neema. Maana kusema Yohane ni kusema mlango wa neema. Hakuna mabadiliko pasipo neema kutangulia. Hakuna wokovu pasipo neema. Hakuna ondoleo la dhambi pasipo neema. Hakuna kusamehewa makosa pasipo neema. Huyu neema alitangulia wokovu unaotutosha ndani ya giza, inayotutosha ndani ya mateso. Na unisikilize vizuri, alikuya rendre témoignage, alikuya shuhudia hii véritable lumière. Na sasa kulikuwa nini pendant ce temps? Nataka unisikilize vizuri mama, kwa sababu niko ndani ya introduction ya hii semaine. Kabla Yohane akuje, kulikuwa mambo ambayo yalikuwa ndani ya giza. Kulikuwa giza ya ajabu, kulikuwa mambo mabaya sana, kuanzia Malaki, nabii Malaki, mpaka kufika hii ya Yohane Mbatizaji, kulikuwa kumefika 400 ans, 4 siècles, Mungu na menyamaza watu. Kulipita miaka 400, Mungu na menyamaza watu. Mungu na haongee na watu. Mungu na haseme tena na watu. Mungu na hatembelee tena watu. Hakukukua tena nabii, hakukukua tena revelation, hakukukutoa tena prophecy, hazikukua tena. Mungu alinyamaza watu. Aliwanyamaza kwa nini baba na mama? Mungu aliwanyamaza kwa sababu ya mambo mawili: rebellion na désobéissance. Panda miaka 400 Mungu akanyamaza taifa lake juu ya rebellion na désobéissance. Watu walikuwa wa rebel, watu walikataa Mungu, watu waliambiwa na Mungu hawakusikia. Waliambiwa tubuni murudie kwa Kristo, hawakusikia. Na kuanzia Ezekiel mpaka Hagai walikuwa wanasema munitafute mimi, munirudilie mimi, nami nitawarudilia. Wanafanya grodo, wanakataa. Anaongea nao kupitia manabii, wanakataa. Anaongea nao kupitia magonjwa, wanakataa. Anaongea nao kupitia vita, wanakataa. Walikuwa wa rebel kwa Mungu. Na acha niwaulize wazazi, Ukiendelea kuambia mtoto kila siku fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, hasikii, unaendeleaka kusema naye au unanyamazaka? Nataka nikuambie gisi ushanyamaza mtoto wako, jua siki yake vile njo Mungu ashaka kunyamaza. Rebellion. Mungu anaongea, anaongea, anachoka. Anakuta anasema niseme tena nini Birere, niseme tena nini Virunga, niseme tena nini Bulumbi. Mungu akakuta watu hawasikii. Na manabii wakapita, le prophète majeur et le prophète mineur wakapita, wakaisha, kwa sababu akakuta hawatasikia. Na sasa Malaki alikufa na watu na wapendi tena kusikia. Malaki alipokufa kukaingia yenye inaitwa le grand silence de Dieu pendant 4 siècles. 4 siècles, miaka 400 Mungu ananyamaza watu. Mungu anaweza nyamaza mtu yeye peke, Mungu anaweza nyamaza kanisa, Mungu anaweza nyamaza jamaa, Mungu anaweza nyamaza pays. Kwa nini? Rébellion na désobéissance à la parole de Dieu. Ni mwile hali giza ilikuwa kudunia. Uko muparcelle mamako asemaye na wewe utakuwa na amani? Uko muparcelle bibi na bwana hamuongea, utakuwa na amani? Na Mungu wetu Kristo Yesu njo bwana harusi na sisi ni bibi harusi. Kwa sababu ya kutokusikia Bwana na kunyamaza, haongee na wewe. Kiburi ya ajabu iliingia, watu hawakusikia. Anawaambia please, munirudilie mie, mwache njia zenu mbaya. Analeta kila aina ya vitu, wanafanya grodo. Sikia mpendwa, kwa ile wakati mwile 4 siècle matemple zilikuwa za sawa na zetu hizi. Batu walikuwa nenda kuibada. Tutakaposoma kesho utaona kwamba hata makuhani walikuwa nenda kuibada. Mjane Ana alikuwa anaenda kaomba kila siku. Simeoni alikuwa ndani ya temple pendant ces 4 siècles là, watu kulikuwa un reste fidèle de Dieu. Alléluia. Leo hii le reste fidèle de Dieu ingali. Watu walikuwa natoa sadaka, watu walikuwa nabatiza, walikuwa na bariki na watoto gisi tumewabariki, ilikuwa na iko me Mungu na shaka nyamaza. Mungu na haseme tena. Na nini ilikuwa signe kwamba Mungu haseme tena? Vitu vitatu. Ya kwanza, hakukukuwa révélation. La première chose, il n'y a pas de révélation. Et la Bible me dit que un peuple sans révélation est un peuple sans frein. Taifa isiyokuwa na maono ni taifa isiyokuwa na breki. Inaenda kulingana na vyenye vinakia mkichwa, inaenda kulingana na mawazo ya dunia. Na révélation hauwezi kuipata en dehors ya parole de Dieu. Aha. Un peuple sans révélation, c'est un peuple sans frein. Na walikuwa hawana tena révélation, walikuwa na maneno maneno, walikuwa na vitu vya kusema tu, lakini hawakukuwa na révélation ya Mungu. Signe ya kwanza kwamba Mungu amewaacha na haongee nao. Ya pili ilionyesha kwamba Mungu haongee nao, hakukukuwa tena nabii. Kulikuwa manabii na hakukukuwa nabii. Sijue mnanielewa. Nabii hakukuwa, alikuwa amekufa. Nabii wa mwisho huyo ambaye ni Malaki alikuwa amekufa na nabii hakukuwa. Na nabii ni kinywa cha Mungu kuongea na watu, na kama hakuna nabii hakuna maongezi we na Mungu. Nabii alikuwa hayuko. Ya tatu inaonyesha kwamba Mungu alikuwa amenyamaza ilikuwa ni wakati gani? Ilikuwa hakuna ndoto, hakuna na songe, aucune vision, aucun songe. Hakukukua. Watu waliishi muhivi tu mumawazo yao, na ile période yote yote ya ile kimya, Mungu amenyamaza taifa. Mungu anaweza kukunyamaza, nimeongea, anakunyamaza. Hauna révélation ya parole juu hausomake neno la Mungu, hauna songe ni vision. Unaangaliaka écran, ukishaona ma video kisha unalota, unakia kwenye pasteur ya kufunulia, haiko vision. Et comme il n'y a pas de prophète mama, unakuta sasa manabii wanakuwa kuma radio za Goma na za Butembo. Wale ni manabii balikuwaka mwile période tutawasoma. Paske Mungu alikuwa amenyamaza watu. Mungu alikuwa ameona niwaambie tena nini?
Amenyamaza. Kwa nini aliwanyamaza? Mambo karibu matatu iliyosababisha wanyamaze sasa. Maana alikuta amechoka nao, alikuta amewaambia ya kutosha, alikuta aache kila mtu atembee kulingana na gisi anavyotaka. Hivi mama, papa, kuna muda Mungu atatunyamaza muvirunga. Hakuna huruma ba reverend kuita bahubiri ba ajabu ajabu kutoka mbali. Sie njo idogo ya mwabo mebale ba ajabu ajabu bashapita hapa, kisha kanisa mnakuwa nakula neno neno, me mnabakia bale bale, Mungu ashabanyamaza. Ile parole mnasikiaka kui mazabahu yenu njo hukumu kunyie. Ya kwanza iliyoacha Mungu abanyamaze, nimekwambia ni rebellion na désobéissance. Mebi ilikuwa nini? Abaache ba vivre vanité de vanité, saba taichoka bakuye. Kaka na dada, Mungu atakuacha hii semaine kama haukubali neema. Après hii semaine tu vas vivre les vanités de vanité. Kwa nini Mungu anasema huyu nimemwambia ya kutosha, nimetuma na le plus petit de tous les prédicateurs de la CBK, le plus, donc le plus négligé, na amwambie. Mara hiyo Mungu atasema c'est fini. Nimekuya ninarejea ile neno niliwaambia kwa semaine de la jeunesse, nimekia piga sifflet ya kusema mama, papa, Mungu ashaka kunyamaza, haikuambie kitu. Vanité. Ninaangaliaka wanatangaza, wanasema tuna huzuni ya kutangazia ndugu jamaa na marafiki kifo cha. Kisha unasikia watu mkartie na maduka wanauliza mwili itakuya siku gani? Vanité aliwaacha. Ya pili iliyosababisha waache, Ecclesiaste chapitre 1 verset 2 ndio inasema vanité de vanité, tout est vanité. Kula, shiba, nenepa, vala, pia choko, angara, fanya yote. Mungu aliwaacha wafanye vyabo, waishi mkanisa na maminijip, waishi mkanisa na mabermuda, waishi mkanisa gizi wanataka, watie matatuaje, akawaacha. Mtu alifika hatua akaniambia, akasema, leo kwa nini Mungu wa sasa hapigake watu saa zamani? Nikasema ataanja, ataanja. Na mimi natangaza ataanjia mwa hii kanisa kama hamsikii, kwa sababu si kwa bure. Maana Anania na Safira walifikiri Paul, walifikiri hatafanya kitu, ndio hakuona. Dieu était là. Vanité aliwaacha, kawaacha wakunye na mapombe mkanisa, aliwaacha ono ya kusema kanisa isiishe, watu wasikosekane mweglizi, akawaacha. Ndio maana Mungu alisema mu Ezekiel 22:30 akakosa mtu wa kuzuia mabomoko. Aliwaacha tena juu ya nini? Akreye besoin ndani mwao, akreye un besoin dans leur cœur, wajue kwamba unajuaka valere ya mtu wakati ametoka, lakini wakati angali pale unamcheza kamo. Njo Mungu alionaka umemzoea, njo akaenda. Wangapi mkanisa hii na kokote mnaponifata bashazoea Mungu? Ushakazoea Mungu sana, ushakazoea kusikia neno sana. Please munifate wa baba na wa mama, munisikilize. Ulishakazoea kusikia neno, hakuna tena verse ambao anaweza kukuhubiri ili uokoke, haiexiste tena. Conscience yako ishakaandikiwa mbiki rouge, imefika hatua ya limit ya rouge. Uzini, uibe, ulewe, haikuambiake tena kitu. Unaweza kunya pombe mbele ya reverend, unaweza kunya pombe mbele ya president wa MGC, unaweza sharatika na haujali, unaweza bebesha mimba hautajali, manake Mungu anaona okay, vita vi ishi. Conscience haiko tena. Mwenye ba guitariste ba drummer mwa kazi ya Mungu, conscience haiko tena. Mumabaraza, mumasefef, conscience haiko tena, imekufa. Mtu anaishi tu na anajua ni chetu, sie njo ba Kichumbiro, sie njo ba Katwa, sie njo ba Goma, hana tena conscience. Kwa nini?
Sasa Mungu anaona sawa, ili muishi mchenu, anabaachia distance, muishi librement, nibaachie espace, mukuwe gisi munataka. Akashikamatia distance ye Mungu akasema ndakuambiaka na nini, ndakuambiaka namna gani. Akacréer ile besoin mumutu juu mumemuzoea. Munaweza kuwa mko naona barevera Matumo, mnaona barevera hapa venye bangali na bahamakia, mnamwona kama anaingia mu vie privée yako. Kuko wakati utakosaka wa kuingia mu vie privée. Mie mamangu na babangu washakufa, il m'arrive mimi nasema hata vyangelikuwa, kumbe mimi namuuliza hichi, malgré alikuwa kamulevi. On reconnaît la valeur ya mtu wala kitu kikishatoka. Mungu akacréer ile besoin katikati ya watu. Ndio maana ndani ya Esaïe 56 verset 6 à 7 anasema munitafute ningali napatikana, muniite ningali karibu. Manake anataka kuambia kuko wakati yenye utamuita na kunyamaza. Kuko wakati, kuko wakati mama, kuko wakati yeye peke anakunegosia, anasema niite ningali napatikana. Kuna wakati atanyamaza. Kama isitoshe, Mungu yeye peke akaona ajipoteze, akuachie nafasi yako na saa utakuwa libre. Ndio maana leo mwile liberté yako uko na kiu na njaa. Hauna kiu na njaa ya chakula wala ya pombe wala ya chochote, uko na kiu na njaa ya kusikia maneno maneno. Des chrétiens baladeurs. Leo Virunga, kesho musite de refuge, kesho fasi fulani. Zaidi ba mama aba benye biko mbele yangu, nyie njo tunaendaka kuta mwinyumba nyumba. Kwa nini? Una kiu na njaa. Mungu haongeake na wewe, unatafutaka nabii aongee na wewe, ijapokuwa nabii ni mtu ataozaka, lakini Mungu hakuozaka. Vous avez besoin que les hommes vous parlent alors que Dieu nous parle au travers de sa parole. Na mie niambie Mungu ati nini? Mungu ati nini? C'est la parole là. Kiu na njaa itaikala. Kwa nini? Ndani ya Amos chapitre 8 verset 11 à 12 anasema nitaleta kiu na njaa, na ile kiu na njaa haitakuwa ya maziwa wala ugali, ya neno. Kwa nini? Véritable neno na haiko tena pendant le grand silence. Neno la Mungu haliko tena juu ya ile. Mungu akaona nisilete tena neno ya uzima, niwaache waishi mu maneno ya bahubiri yabo, waishi mu mawazo ya bakubwa yabo, waishi mu mawazo ya makorale zabo, watunge mu manyimbo mwenye habuna hata kitu. Ndio maana Mwamose Senga anasema muniondoshe na nyimbo zenu, akabaacha. Na njo wanatangatanga, wanajikosa, anapita pita mu machambre de prière, iko Virunga, iko Katoi, iko Birere, iko Katwa, iko Mukuna, iko Mutiri, haiko stable. Kwa nini? Ashaka kosa véritable parole, véritable lumière, véritable Jésus. Mungu ashaka muacha. Inaweza fika hatua kisha kuacha, unafika mu Nombre chapitre 14 verset 34 au Hesabu 14 shairi ya 34, anasema sasa nitabaacha njo mutaelewa, nitaba priver na présence yangu njo muelewe importance yangu mu maisha yenu. Dieu se prive de sa présence auprès de nous. Vous saurez, ni vile anasema, vous saurez ce qu'est d'être privé de ma présence. Vous saurez ce qu'est privé de ma présence. Juu ya nini? Mulikuwa na rebellion. Enafa rebelle haongeake na papa, enafa rebelle haongeake na mama, enafa rebelle akiingia na mparcelle mnaogopaka. Ndio maana banakuogopa na mkanisa, banakuogopa sana. Habayaka kuambia mimi nakuambia, banakuogopa. Conséquence ya ile silence ilikuwa nini? Niko mu introduction ili nikuoneshe namna gani Jean alitokea. Tuko pamoja. Wakati ile silence ilikuwa, watu wakajitafutia tafutia. Sasa mu religion ni ile wakati ya 4 siècle ndiko masecte zikaanja, masecte juive zikaanja. Secte ya kwanza ya Bafarisayo, Bafarisayo wakaanja, wakatokea, wakavuma. Bafarisayo walipotokea, Na wakavuma, lakini walikuwa na sura ya kuogopa Mungu, lakini ndani na nimeozo. Eske leo Mafarisayo habiko? Siyasema biko hapa, wanaonekana kwenye biko na nisikia ku radio. Mafarisayo sekte ikatokea, na ile sekte ikapinga vya mingi sana. Ilikuwa na Biblia, ilisoma la loi de Moïse, ilisoma les écrits, ikaanja katala musitinde, ikaleta masheria. Ilitokea Wasadukayo walitokea, wakakuwa waopoza Wasadukayo na Wafarisayo pendant le grand silence de Dieu. Wasadukayo, acha nikuambie waombaji wapendwa, na sisi wote tunaomba, hakuna mtu mwa hii kanisa wala mkominote wala kokote mnakonisikiza mwenye ashaka kuwa na jeûne de prière sawa wa pharisien. Il jeûnait et il priait comme pas possible. Mais Christ anawaita des tombeaux blanchis. Jean-Baptiste mwenye tutaongea msemene yote anasema race de vipères, kizazi cha nyoka. Uliza mwenyeko pembeni yako, kizazi cha nyoka au kizazi cha Yesu? Farisayo wakatokea, Wasadukayo wakatokea, Wazelote wakatokea, Waherodiade, Waherodien wakatokea. Aba Waherodien ilikuwa ni forme ya parti politique au même moment église. Tuseme nini pale? Vitu vikachanganikiwa dans les églises. Unakosa kanisa njoo ya wapi na politique njoo ya wapi? On ne saurait pas distinguer. Mambo yakachafuka, kukatokea même les Samaritains ambao walionekana kuwa ni double race ya Waasuria na Wajuif, wa hybride. Il y en a des hybrides dans l'église. Iko na race ya Satan na race ya Jésus, des hybrides. Walipotokea ni mwile ile wakati les restés fidèles de Dieu, mabaki ya Kristo ya Bajuif wenye walibakia mon révérend, wakatengeneza masinagogue. Synagogue ilikuwa ni grupe idogo idogo ya prière juu ya kusaidia wenye ni Bajuif wangali na chunga imani yao. Wale wakakuwa na masinagogue. Njo ilitokea mwa ile periode. Giza ya ajabu, silase ya ajabu. Isitoshe ni mwile wakati njo vitabu vikaandikiwa vyenye haviko inspiré par l'Esprit de Dieu parce que l'Esprit de Dieu n'était pas présent. Makabayo ikaandikiwa, Busara wa Sira bukaandikiwa, Tobia ikaandikiwa, nini Judite ikaandikiwa. Vile vitabu hamuna ainsi dit l'Éternel, hamuna l'Éternel a dit, hamuna, ni mawazo ya watu. So des livres zenye ziko apocryphe zikaandikiwa. Leo vitabu haviko naandikiwa. Mnaweza katala kunielewa, lakini mwenyiko kiroho iko naelewa mahali tuko naendea. Vitabu vikatokea na ni mwile periode njo bakaandika même commentaire biblique. Mwache ni exagérer, commentaire biblique haiko Biblia, ni commentaire biblique. Sijue mnanielewa. Sikatale commentaire biblique, mais commentaire biblique haiko Bible. Nayo ni commentaire ya mie gisi na sisi tunaweza ikala hapa Himbi, hapa kwetu tunaandika commentaire biblique ya Goma. Iko sa miongozo yetu. Mnanielewa? Ikaandikiwa, kukaandikiwa vitabu sawa Talmud, ni Mishna na ingine ilikuwa inaitwa Gemara. Vitabu vikaandikiwa vya ovyo. Ile Talmud ni kama vile vitabu viliandikiwa vyenye havina inspiration du Saint-Esprit, ma règlement d'ordre intérieur, vitu vikaingia vyenye haviwezi tawala vikatawala. Kwa nini? Mungu alikuwa amenyamaza. Leo hakuna bibi natawala kuliko Mungu. Le grand silence ikaingia, vitu vikaharibika. Politique usiseme, sitaongea juu yake saizi. Sur le plan intellectuel, mwile periode njo Socrate akasimama, obo Plato bakasimama, obo Aristote bakasimama. C'était pendant le grand silence de Dieu. Parce que Mungu amenyamaza, inomba science isimame. La science n'est pas au-dessus de Dieu. La science ne sera jamais au-dessus de Dieu. Parce que mvua samaki alionekanaka parmi wa disciples wa Kristo. Mwenye ananuka samaki akenda onekana na ba docteur. C'est qu'il y a un Dieu qui peut transformer un illettré en lettré plus que le lettré. Quand l'esprit de Dieu est là, quand l'esprit de Dieu est là, l'esprit d'Élie yenye ilitumika na Jean, aha, Hata haukusomaka papa. Sur le plan politique, désolation ya ajabu ikaingia. Walikuwa naua, walikuwa na chinja, walikuwa na zini, waaskari wa Roma walitawala. Banakuya beba bake babatu, banalalana nabo. Akisha lalana na bibi yako, kisha we babu na beba vitu yako unamshindikiza. C'était pendant ce grand silence. Hatuko ndani yake. Akisha kuviole bibi yako, anabeba vitu yako nishindikize mpori. C'était pendant ce temps. Ilikuwa kuibaiba vitu, ilikuwa kutesa watu, na kuma village kukaonekana exode rural. Watu wakatoka kuma village wakaingia mumigini, na njo wakanja ikala kuma kanisa kuombaomba, na njo mnakuta bewete kuma milango. C'était pendant ce temps. Jo Mungu nasha banyamaza. Wapendwa, ninataka niwaambie haki na waambia Mungu ashatunyamaza. Tukue conscient. Usikuwe conscient ya kutunyamaza, kuwa conscient ya kukunyamaza wewe. Juu niko mu introduction, wakati ya ile hali ilitokea, papa mama, juu ya ile ene hene ikapanda, hene ikapanda. Juu mtu ana chakula, anaona na chakula na kuchukia, ndugu anaua ndugu na kaka anaua kaka. Pendant le grand silence, pendant le grand silence, watu walikuwa na orgueil, wenye mali wanazarau wasio na mali, wasio na mali ba politicien balizarau wenye haiko ba politicien, wanabatesa. Orgueil ya sao ya Babeli ya kusema tujenge, tuheshimike, tufikishe. Orgueil iliingia. Isitoshe ignorance, kutokujua iliingia mwile grand silence. Juu nimewaambia nikisimamisha kila mwenyiko na Biblia, kama tuko 1000 personnes humu, mkikuwa wengi wiko na Biblia itakuwa ça. C'est un signe de l'ignorance et de l'absence de Dieu dans l'église. Ignorance ikaingia, watu wakakuwa viduru, habajue Biblia, habajue neno, walijua njo les écrits, alors que la Bible dit les écrits tuent, mais la parole vivifie. Juu niko na shite na hii introduction. Ignorance iliingia, isitoshe idolatrie, idolatrie. Idolatrie haiko tu yenye mnajua kwa wale wa ndugu yetu wanakuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana ni nawe. Idolatrie iko même dans l'église aujourd'hui. Tumetengeneza ndama, tumehubiri ndama. Ile ndama njo ya wapi? Njo wakati tunahubiri watu manguo, balitengenezaka ngombe juu ngombe inabapatiaka ngozi, ngombe inabapatia maziwa, ngombe inabapatia ile nyama, njo balitengenezaka Mungu ndama. Na ni idolatrie dans l'église aujourd'hui. Mutafanya hivi, mutaendelea, mutazala. Balipreshe idolatrie ikaingia. Balipreshe vifungo kuliko kupreshe ufungulivu. Na watu walipenda maneno ya mfumo, walipenda maneno ya kusema kwetu Butembo njo wanaita kama nini? Donc banaita kifungo, kusema ukiokolewa huko chini ya kifungo inabidi ujikombole kupitia $100 binayala kwetu. Na banaita banasema bokambale no bomumbere na bokasereka, kila mtu akombole. C'était pendant le grand silence de Dieu. Pendant le grand silence de Dieu, mambo yaliharibika, yalichafuka kiasi kwamba kila mtu alijitafutia place. Na ndo maana ndani ya Jérémie chapitre 29 verset 8, verset 7 na 8, Biblia inasema muniondoshee unabii wenu, mumesema kwa jina langu na sikusema. Leo hii unasikia mtu anakuambia niko na message yako, Mungu aliniambia. Mungu alikuambia wewe, wewe alikuambia. Mwache krize kukuwa na basemesha uti Mungu alikuambia eh? Juu Mungu alikuambia unitafute. Ushakuwa Yesu. Ni ile periode watu kuliko kusema nini Mungu anasema, wanasikiliza radio, apotre fulani atasema nini, matitre zilelamuka, apotre, bishop, archbishop, reverend zililamuka. Mais zile zote hazikukuwa na nguvu ya veritable lumière. Na sasa unifate, Ile yote ilipolamuka, Mungu akaona no, hii kiburi hii, eske ndabaacha vile? Nirudie kidogo, nimekuambia pendant ce temps il y avait un reste fidèle de Dieu. Kulikuwa wenye balibakia mu Mungu. Nataka nibambie nyewe wenye mungali basharati, msiwaze watu wote ni basharati sa wewe. Wewe mwizi usiwaze watu wote ni wizi. Unaweza niangalia useme je, hii lwane hii huko papa. Moi je ne suis pas kalwana. Nimeokolewa kwa neema. Mimi najua kwenye mimi natoka. Kama we unajua ke mtu anaweza okoka na ngali nafanya zambi, mimi najua ke mtu akiokoka hawezi fanya zambi. Anaweza kosea makosa fulani fulani, lakini kusema omnana wako aka ina Mungu la malolo. To. Ça c'est blasphémer l'église. Josh, unaikala pale kisha basika una banakujua mchezaji wa sende iko na double fonction yenye nimesema jukuko de sende, kisha banakujua vile papa. No, no, bababa na bamama, kiburi ilipoingia Mungu akajificha. Lakini nisikize juu na shite na hii introduction. Aha, kuna mtu mmoja wa sawa weye mwenye alikuwa na ile kiburi, Mungu anamwambia hasikie, Mungu anamwambia hasikie. Alikuwa même prophète de Dieu avant, anaitwa Balaam. Balaam servait Dieu, il était un bon serviteur de Dieu, il servait l'Éternel na alikuwa mtu wa maana sana. Lakini Balaam juu ya pesa, franga mama, akaanja diluer parole de Dieu. Mafrappe zikaingia. Gloire à Dieu, hapa kwetu hakuna mafrappe sa kwetu kule. Mafrappe zikaingia. On organise, ye Balaam anaanza organiser ma campagne d'évangélisation juu ya kuiba watu, juu apate pesa. Balaam un jour, kwa sababu Mungu halalake, Mungu apendake mzaha, Mungu apendake blague, akafanya nini? Balaam akakamata siku moja punda yake na ile ujasiri yake, juu punda ilireprésente magari za shere hizi siku. Hakuna wanabii ba mbele ba mingi bakuwa na vitu vya shere. Juu sasa tutasoma Jean Baptiste utaelewa ke hakukuwa na vala hata cravate sa mimi. Il était pauvre, il n'avait rien. Na hakulake na vya ajabu. Acha nitakwambia ukura la semaine, ye Jean Baptiste mwenye tutasoma mwi semaine hakuombeaka watu wakaanguka. Biblia inahakikisha il n'avait fait aucun miracle. Mais Jésus-Christ, la véritable lumière, akasema il n'y a jamais eu un grand prophète comme Jean. Mwenye ayakaangusha watu, mwenye ayakaombea kilema kinatembea, akumbe haiko njo signe ya grandeur. Oh Mungu we. Mtu wa kiburi Balaam anapanda kupunda yake, anaenda, anaenda, iko naenda juu ashakapanda kiburi cha niveau zero. Biblia inasema malaika wa Bwana akasimama kunjia na mpanga. Malaika wa Bwana akasimama na mpanga. Aliposimama na mpanga, kaka na dada, kuliko Balama njoo aone, nyama njoo ikaona. Unaona niveau yenye uko amo leo, unaona niveau ya kanisa ya leo, unaona niveau ya jamaa yako, unaona niveau ya weye peke. Kuliko Balama aone, kuliko Balama aone, ni sasa huyu njo anaona ye nani? Nyama. Punda ikaona, punda alipoona ikaikala, akaipiga. Alipoipiga ikabakia pale tena, ikasimama. Iliposimama, Biblia inasema tena ikasema inaenda, malaika tena akasimama. Nombre chapitre 23, chapitre 22 verset 21 à 20, à 35. Punda ikasimama tena, inasema inaavance, malaika ashatosha kisu iko buchi ili auwe punda, tena inaikala tena, Balama anaipiga mara ya pili. Papa na mama, tuambiane kweli, koma imbwa ya kwako inaonaka presence ya Mungu ke weye? Comment expliquer que mapusu za kwako zinaonaka Mungu ke weye? Ndege za muparcelle zinaadoraka Dieu à 5 heures du matin ke weye? Comment expliquer Nyama Balamu ndo inaona kisu mbele yako, akaipiga mara ya pili. Ikaona ni devie nipite hivi, kukakuwa kwenye kuko ya sawa chilupango, gisi Biblia inasema de gauche à droite hakuna kwenye taenda. Ikaikala ikamfunyangia mgulu yake kuukuta, akaipiga tena. Mara hiyo Mungu wa mbinguni akaona yeye ashakasema na mtu ashakachoka, akafungula kinywa ya nyama. Nyama njoo ikasema na Balamu, Balamu, nilikufanya nini? Umenipandia mara mingi, unanipiga mara tatu kunini? Haki nawaambia, siacheka na nyie. Haki nawaambia, kuanzia leo mpaka Dimashi, kama hausikie sauti yangu, nyama za kwako ndio zitasema na wewe. Mama, papa, hii sauti uko nisikia ni ya mtu, me haiko mie njo niko naongea, ni Mungu anaongea na wewe. Usiposikia sauti ya Mungu, nyama za kwako, makuru, mangombe, mambuzi zitaongea. Nyama ikaongea, nyama ikaongea, ikasema, va frère, va frère, mumeexagere na kufanya mazaha. Ndiyo vadada, mumekunywa madawa za kuzuia mimba. Ndiyo umeanja planning familial na hauko mwako. Ça me fait mal. Munisamee nishuke kidogo. Mimi nauliza tu. Mama, supposez que uko na pharmacie. Na pharmacie yako uko na ma contraceptif. Zile ma contraceptif batoto wanakiaka bananunua. Masika wako akikuya nunua kwile ma contraceptif utamupa? Munijibie. Na utamupatia? Kwa nini unapatia bamasika ba watu wako aumupe? Haiko ulozi. Haiko ulozi. Habiko hapa. Kama hamutasikia hii sauti, nyama zitawaambia. Nyama ikafungua kinywa. Nyama ikasema, Balamu, Balamu, mara ngapi umenipiga mara tatu? Nishaka kukosea baba. Anashangala. Mama, umeambiwa mara ngapi kutii mume wako? Umeambiwa mara ngapi kurejea kwa baba? Umeambiwa mara ngapi kuacha ile zambi ya wizi na washarati na ukimya na kiburi? Umeambiwa mara ngapi? Umeambiwa mara ngapi kutoka ndani ya deuxième bureau? Papa, umeambiwa mara ngapi kutokukua kishakoshi chako? Umeambiwa mara ngapi msiacheka na nyie wapendwa. Mwachile tabia msebeka. Mshaka zoea mubaya, mtu analumiaka kisha mnacheka. Njo maana mnalaaniwaka. Siacheka na nyie, niko nabambia yenye ni kweli. Maana unaweza cheka leo tunatoka hapo nalia. Mko na blage na hii neno. Mara ngapi utambiwaka achana na hiki, unafanya grodo, achana na hiki unavimba, achana na hiki unajiwazia. Mama, papa, hukumu ya Bwana ni karibu. Jean le Baptiste huyu akaambiwa umenipiga mara tatu, ni nyama njina muenderpele. Kama isitoshe meme ye Simon mwenye alitembea na Yesu ni nyama njina muenderpele. Jogo inawika mara kwanza, mara pili, mara tatu. Jean anatuonesha kwamba nyama zina riske kutuhubiri. Nyama. Niliwaambia ukurani la semaine, mwenye haiko tayari kutembea na Kristo apite mumulango aende. Niko na huruma mbele yenu juu maneno ni makala ya moto kunye watoto wetu. Baimbaji, hii ni makala ya moto. Baombaji, hii ni makala ya moto. Mbele ikwe makala ya moto kunye kwanza kwangu, maana tutahukumiwaka meme juu ya hii parole tunapreshe. Nyama ikuambie tati, pusu ikuambie. Asubuhi ya leo mimi naachia pale. Nasikia ndani mwangu kauzuni kikananiambia aba watu batambiliwaka muluga gani? Rebellion, désobéissance ikaacha Mungu anapotea, anajisogesha, anakuacha. Utaombaka, utaliaka, utabarikiwaka, Banakuambia ubarikiwe na unasema amen, mupokee, munapokea. Bakunyang'anyie, banakunyang'anyia, hautapataka kitu. Pourquoi? Mungu ashaka kunyamaza. Na ile kukunyamaza, nyama za kwako zitaongea. Nyama zitaongea. Kuna mtu mwingine ni Nebukadnezar, kiburi ilimpanda, kiburi panda mroho yake kiasi kwamba alijiona kuwa hakuna mwanaweza sema naye tena. Ashakaona bareverasa kama bandugu wake, ashakaona anaona njo makosa ya bapasteur, makosa ya bahubiri, makosa ya baombaji. Manamwambia anasema na fulani iko mwavyo, mbinguni ni wewe peke. Je le dis souvent à mon épouse, mimi nasema madame, siku ndakufaka Mungu anipatie yake neema nikiendaka mbele yako. Nianjake kuwa na muda kuongea na wewe. Nianjake kuwa na muda ya kuongea na Rebeka, Isaya, Miriamu na Gloria. Nianjake kuwa na muda kusema Rebeka, usiachake Mungu mwenye mama alinifundishaka. Ndamwambiaka nasema usiachake Mungu mwenye batate yetu omwe balijuaka Mungu kidogo na bakatumikia. Mungu anipatia kile neema na nifikake hatua ya kusema mimi naenda sikufe, lakini ninaenda pumzika. Ni kwake na muda ya kuwaimbia watoto wangu, ninasema ninatazama inji mbali, ninaona kwa imani muji ule ni mzuri safi kama miwanzi. Ule Mungu anipatie ile neema, maana ninajua kuna siku ndatokaka mwa hii mwili, sijue ni siku gani na saa gani. Ninajisikia ndani mwangu nikuite hapa mbele, ukuye hapa mbele, huku mrebel kuneno ya Mungu. Unaweza fanya grodo, lakini Mungu alishasema na wewe. Kuya. Unapingaka sana neno ya Mungu, unaambiwaka usiki yake. Avasi. Sitakazana sana, mais je te supplie avasi. Umeishi muzambi ya kutosha. Mama, usiangalie kalite yako. Dayere ulisimamaka siku moya, meushaka anguka tena. Na sasa roho yako hakuna verse tena yenye inakugusaka. Na dayere uko nasema angelisema na hiki, uko nasema fulani angelikuwa hapa, sijiadrese na mwenye haiko hapa, na jiadrese na wewe. Umeishi mzambi wa kutosha, nyama isiseme na wewe. Simama kuya. Sitakazana, maana wokovu ni Roho Mtakatifu anakuita. Siemie leo, kuya. Kuya mama, kuya tate. Nina imani kwamba uko. Nina imani kwamba uko. Nina imani kwamba uko. Sogea mbele. Ninakusiplie kuya. Kuya mama, ninakusiplie. Maana kama sivyo, Biblia inasema ukisikia sauti ya Bwana Mungu wako usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mungu amesema na wewe. Mungu ashaka kunyamaza. Mungu ashanyamaza jamaa yenu. Mungu ashanyamaza jamii, societe. Mungu ashanyamaza kanisa, eglise. Ashanyamaza communauté, ashanyamaza. Juu ya nini uko na gérer baba wa watu? Dada, pardon, je te supplie, lève-toi, avance.
Ninaimba huo wimbo na ukisonga mbele. Yesu
Iko na kualika na kukuita nani leo?
nitakashe salama
Anasema nampa Yesu maisha yake. Simama ukuye mbele.
yako
Karibu mama. Nani anasema leo nampa Yesu maisha? Kabla Mungu aninyamaze, leo mimi nakuja. Ni hiyo anasema. Simama tu mama, simama, utapiga magoti nyuma, simama pale. Nani mwingine anasema hapana? Na mimi Mungu hawaninyamaza, ananijua. Hata watu hawanijua, lakini Mungu ananijua. Leo nampa Yesu maisha yangu. Karibu.
Ninaenda ranje pa ranje. Hii ranje mama na papa, nikipita usizani imepita, lakini ni Mungu atakuwa ameongea na wewe. Papa na mama, kwa hii ranje nataka nijue nani uko si ke kweli, hata ukitoka ndani ya mwili utakutana na Mungu, utasimama. Metiseke hauna hakikisho, hauna certitude, c'est pour ton bien. Ni kama mama alikuwa anatutosha mafunza, alikuwa anakuwa makali. Ninakubembeleza, kama unajua ke hauna wokovu au ulikuwaka na wokovu siku moja ukaiacha, usisimame. Me kama unajua kwamba omwe jina yako imeandikwa kwenye kitabu cha uzima na uko na j'ai l'assurance de mon salut, simama kwa iranje. Uko na ile assurance. Me kama hauna assurance, pardon, nisaidie. Maana nyama na zitasema na nyie, imbwa za kwenu na zitaongea. Me kama unajua ke réellement siyakazaliwa, ningali tu hivi hivi, niko fan wa CBCA, niko fan mkanisa, mina blagaka mkanisa, nishabatiziwa, nishalunga, nishakula meza ya Bwana na mina ikulaka ponako. Me unajua ke uko mwizi, uko mubituruturu, usipime simama. Maana Mungu yeye anakujua na hawezi tuma le plus petit kukia kuambia mama, il est temps de se repentir, il est temps de revenir. Nyama ikamwambia Balaamu, na Mungu akafungula macho yake, ndiko akaona malaika, na malaika akamwambia, usingelisikia sauti ya nyama, mpanga ndo ikumbe nimekuua. Ranje, unajua kwamba kweli uko na wokovu, utasimama. Mais ukijua qu'il y a quelque chose qui ne marche pas avec Dieu, uko na madoute kusali yako na wengine hawakujue bien. Maana wewe unaweza waza uko bien, mais matendo yako, mwenendo wako, kusema yako haionyeshi ke ulikutana naka na huyu Kristo, la véritable lumière. Mama, kote ile usijaribu kufanya hasara. Uko na assurance ke kuko siku ukitoka mumwili na wenu unasema nimepiga vita vizuri, nimelinda imani yangu na ingojea taji, utasimama. Mais kama hauna ile certitude, pardon, jichunguze, jitafute muimani, jitafute muimani, ujaribu kuangalia makokoso, roho mbaya, chuki, fitina, kutokutii, kutokutii, kutokutii na rebellion kwa Yawe Mungu muumba wa mbingu na nchi. Usisimame. Ranje hii kaka, usifanye hasara. Mama, usifanye hasara. C'est pas pour rien. Biblia inasema kama ukisikia sauti ya Mungu usifanye hasara. Usiwaze haba njoo babaya, no. Yana parmi nous benye biko na mfano ya kuogopa Mungu. Msemeni utaona kwamba so de tombeau blanchi, nje inaangara inatakata, lakini ndani njo Wafarisayo waliolamuka mu grâce de Dieu avant que Jean-Baptiste akuye témoigner la véritable lumière. Ranje hii uko na Yesu Kristo, la véritable lumière. Unajua kweli kwamba ile véritable lumière unaweza kuikubali, itembee na wewe, ikuangazie, itoshe ignorance, ikutoshe murebellion. Uko naye asha kutosha murebellion, utasimama mahali uliko. Ranje hii usifanye hasara.
Sikukia blague 3 semaines niifanye huku vraiment kisha ipite bure. Non, Dieu ne m'a pas dit ça. Nimefanya 3 jours mshambre yangu ipite bure. Non, Dieu ne m'a pas dit ça. Ne blague pas avec Dieu. Unaweza blague na leo, unaweza blague na sie baraza, mais ne blague pas avec Dieu. Si Dieu t'appelle, il t'aime. Hii ni upendo ya Mungu kwa hii kanisa. Hii ni upendo ya Mungu mshirika yetu ya CBCA. Hii ni upendo ya Mungu. Ranjei, tukamate hizi mbili, hizi tatu hapa. Uko sure, unajua ke hakika niko na Yesu mimi, sina makokoso, ninajua kwenye mimi naenda, mimi najua hata nikitoka mumwili sina woga, sina woga. Wote mliobaki mnakaa, mimi naimba wimbo huu. Kama unakubali kusema na mie leo mimi naanja upya bila haya na hoga, tivava, c'est pas un problème. Zambi inapemuaka sana, omwe unapemuka, wanasema leo njoo na renouveler, leo njoo naokoka, omwe kikubakia mupeshe pendant longtemps, maana siku zambi inapemuaka, inapemuaka grand caractère. Mimi ninaimba kisha utasonga mbele kama unakubali kusema na mimi najiunga na hii. Damu yako yenye baraka inayotu. Una reconnaissance na mie leo mimi naanja bien, nitembee sa bien, nitembee ni renouveler engagement yangu na Kristo. Engagement ya kufanya hiyo pale kwenye huko, unapoifanya simama na unasonga mbele. Saint-Esprit aseme na wewe, Saint-Esprit aongee na wewe, na napoongea na unakuta que je dois avancer, avance. Oh, hey, hey, inastahili. Wa baba na wa mama ulibaki unakaa. Kristo anataka kutengeneze. Kristo anataka kupatie une nouvelle vie. Unioshe katika damu nipate kuwa safi, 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 safi. Avance papa, avance mama, usiblage na hii semaine. Hii semaine ni semaine ya neema. C'est la semaine de Jean. Jean signifie la grâce. Ukipitiza neema, nini njo itakusaidiaka mama? C'est la semaine de grâce. Sijue waongozi wa CBCA walikuwa inspiré par quoi? C'est l'Esprit de Dieu qui a dit la semaine de Jean le Baptiste. Oh, le Jean veut dire la grâce, mulango wa neema. Ni semaine ya neema, ni semaine ya kukuita kwa Kristo. Ingia mkanisa, toka mudini, ingia mkanisa Kristo Yesu. Mama, usiblage. Oh. Kabla tuweze kufanya mengine mambo yote, wewe ambao unakaa unataka nini, dada yangu na kaka yangu? Maana mlango wa neema upo. Kristo Yesu angali na ungoa mikono yake iko wazi. Alipokuwa msalabani walimtundika mikono ikiwa wazi ili kila mtu akuje kwake. Ndio maana nasema njoni kwangu nyote mlemewao na mizigo mizito, nitawapumzisha. Ile yenye unatafutaka kwa prophet, ile unatafutaka mu salle de prière, ile unatafutaka kwa wafumu, ile unatafutaka kwa watu fulani fulani, iko kwa Yesu Kristo. Ametulibere, ametutosha ndani ya ile ukongwa, ametutosha ndani ya ile shida. Eske mimi nakusupplier inaweza kuwa na hii moma, na hii tutaimba na wazee kwa lugha ya Kinande. Eria e Kalvari moya byomuti musalaba wesisoni omukama omukama mwakwa okumuti oyo.
Mwamba Mama na papa, leo tunafungua mkutano huu kama mlango wa neema kwa kila mtu. Haina maana ufanye moyo wako mgumu, haina maana uresiste, maana neno la Mungu linabaki ndio na amen. Ninaomba wote ambao mmeokolewa inueni mikono juu, apare hawa nyinyi wote mnaokuwa mmesimama, maana neno la Mungu linasema anayezania kuwa anasimama angalia asije akaanguke. Maana wewe unaweza kuwa unawazani huko kwenye njia nzuri, lakini akumbe ninakupeleka pabaya. Ni vile Biblia inasema, inua mikono yako juu, mimi nakuombea, na hawa wote ambao umekuya kurenuvele na kuanja upya, wachungaji ndio watawaombea. Weka mkono wako juu na mimi nikuombee. Baba uliye juu mbinguni, Mwokozi wangu na Mwokozi wa kila anayekukubali. Wa baba na wamama wameweka mikono yao juu na mimi nikiweka yangu juu. Bila wewe sina lolote la kuweza. Nipe mwisho mzuri kuliko mwanzo. Mpe mwisho mzuri huyu mama, huyu baba, huyu kaka, mwisho mzuri kuliko mwanzo. Afike hatua ya kusema nimepiga vita vizuri, nimelinda imani yangu na ingojea taji ya uzima. Yawe, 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 tunayaweza yote katika wewe unayetutia nguvu. Tia nguvu huyu mama, tia nguvu huyu baba, tia nguvu huyu dada, huyu kaka. Malgré majaribu, malgré shida anazozipitia, mtenir ferme, akuwe na perseverance, akuwe constant ndani ya hii semaine la Jean le Baptiste. Naomba neema yako, neema yako, neema yako inatosha Yesu. Neema yako, neema yako. Unayekumbuka ahadi zako na kutimiza ahadi zako, timiza ahadi yako kwa ajili ya huyu mama na huyu baba. Kama Simeoni parmi les restes de Dieu alivyoona Kristo akasema, nimeona ulichoniahidia, ruhusu mtumishi wako aondoke kwa amani. Baba, iwe vivyo vivyo kwa kila ambaye ameinua mikono yake juu. Uruhusu aone kwa macho yake yule Kristo, mwangaza yetu, nuru yetu, nuru ya uzima, na afike hatua ya kusema unaweza kuniruhusu sasa nitoke kwenye mwili kwa sababu nimekutana na wewe uliye mwokozi wangu. Ah oui. Ah oui, merci Jésus, merci Père, merci kunitosha mbali, merci Yahweh. Aliniokoa, alinitosha, omie na mushukuru sijua mengi na sasa nina furaha nikiwa na tumaini linaloniangazia nalo tumaini langu linalonielewesha urithi wangu mbinguni, linalonielewesha urithi wangu.
Kwaya Musaayi